Tunakuhusisha kwenye mitandao kuhusiana na iwapo kuwe na vyoo bila malipo katika kaunti zote. Tazama hii taarifa. Wakazi wa jiji la Nairobi pamoja na viungani mwake sasa pamoja na wageni haswa watatumia vyoo vya umma bila malipo. Hii ni baada ya Gavana Mike Sonko kuamuru ada ya inayotozwa kwa vyoo hivyo ifutiliwe mbali na kuongezeka visa vya ufisadi ama itolewe, kwa maana huenda ikawa inaongeza visa vya ufisadi. Hata hivyo, hatua yake imekosolewa na wanaomiliki leseni ya kusimamia vyoo hivyo. Shadrack Miti alitathmini taarifa hiyo. Hii hapa.
Kwa ada ya shilingi 10 tu utapata huduma za msalani.
Unaweza toka kwa nyumba ukuje, yani unaenda kazi hapa, unakuja kazi hapa town. Yani kuna shida mingi kuhusiana na choo. Mimi mwenyewe naweza tumia hata zaidi, pengine saa zingine naweza tumia shilingi 100. Yani nimekunywa chai yangu mzuri kwa nyumba, nakuja yote inabidi naenda choo.
Lakini yapo matumaini ya kikomo kwa kilio hicho cha gharama za msalani. Gavana Mike Sonko anasema wakati umefika kwa watu wa Nairobi kuhudumiwa chooni pasi na gharama yote.
Wananchi waende choo bure bila kulipishwa, kwa sababu hiyo biashara ya upuzi ya kulipisha mpiga kura pesa kwa choo ndio inafanya inaleta corruption mpaka watu wanapigana ndani ya choo.
Hatua hiyo imetokana na kile anachokitaja kwa juhudi zake za kuwanusuru watu wa Nairobi kutoka athari za ushindani wa biashara.
The members of public need to understand that even if it is made free, what is going to happen is that they are not guaranteed that there will be good services for keeping the toilet clean. Yeah.
Lakini wadau wanatoa tahadhari.
The money we have invested. We have invested a lot of money. Some of us, we have injected as much as 10 million, 5 million, depending on the kind of investment and the kind of toilet you have done. And we have not recovered. We even have loans with the banks. We have not repaid the money. We have not fully repaid the money we used to put up the toilets. So if we decide to do so, what is going to happen is that we are going to have the problem with the banks.
Wamiliki wa biashara za vyoo jijini Nairobi wanamtaka Gavana Sonko ashauriane nao kwa kina kabla ya kuchukua hatua yoyote. Mbali na wasiwasi wa kutumbukia hasara, ipo hofu ya magenge na wahuni kuteka nyara biashara hiyo. Tayari zipo ripoti za makundi ya watu kuchukua kwa lazima baadhi ya biashara za vyoo kutoka kwa wamiliki wa halali. Shadrack Miti, KTN News.
Haya, taarifa hiyo ya